Una maana gani?
Na mimba yako. Na mtoto kwenye tumbo langu. Na akiwa kiume atafanana na wewe. Ila akiwa kike natamani afanane na mimi.
Nina mimba yako. Inawezekana vipi?
Ndio kishawezekana tayari. Utaitwa baba muda sio mrefu.
Hongera zenu. Hongereni sana. Bravo. By the way, Murano, nimekuja kukuambia uache kuwatuma marafiki zako kuja kwangu na kunikashifu maneno ya ajabu na kuniita mimi maraya na kusema eti kakangu ameniuza. Ni hayo tu. Teddy, wewe ni mnafiki, msaliti na wala sikutegemea. Murano, ina maana nilichoamua ilikuwa ni sahihi? Murano, nakuchukia sana. Sipendi.
Pameanza kuchangamka. Maisara, wewe umejua au haujajua, mimi hainihusu. Nitahakikisha nakuweka mbali na Murano. Nampenda sana Murano.
Maisara, mimi najua unanipenda. Na wala usijidanganye kabisa kusema kwamba mimi haunipendi. Hivi ni kweli hunipendi kweli? Alafu kuhusu achana na Teddy. Teddy ni muongo tena ni mnafiki sana. Teddy yupo katika harakati ya kuharibu penzi letu baina yangu mimi na wewe. Maisara, mimi bado nakupenda sana.
Hivi wewe unadhani mimi ni mtoto mdogo eh? Yaani Teddy atoke huko alipotoka tu aje aseme kwako eti na mimba yako. Yule ana akili, ni kichaa yule. Sikia nikwambie. Kaa mbali na mimi na sitaki kabisa unifuatilie.
Hivi unajitoa ufahamu wewe?
Kaka! Umefuata nini hapa? Kipi ambacho umekibakisha kwangu? Teddy ni mnafiki, wewe ni msaliti. Teddy ni nyoka sijapata kuona.
Sikiliza rafiki yangu, jambo ambalo ulikuwa hujui, Murano ni mpenzi wangu kabla yako. Na sikudanganya kwamba mimi sina mimba yake. Sijui umenielewa. Mimi na mimba yake. Na hata ukimuuliza huyo mtoto uko tumboni, hatakwambia babake ni Murano. Kaa mbali na mwanaume wangu. Sijui umenielewa. Usisahau kama na mimba yake. Kwa hiyo kaa mbali na mwanaume wangu. Umenielewa?
Wewe sitaki mazoea ya kijinga. Usitaki nikaonyesha rangi yangu ya ndani ikoje. Sasa basi, Kuanzia sasa hivi unaenda huko huko kwa Jeimaa mpaka wakati wa ndoa utakapofika.
Mkono. Nakulaumu sana mkono wangu. Maana wewe ndio ulishiriki kumpiga kofi mwanamke ninayempenda. Mkono, mimi nakuchukia sana. Maana umeniharibia vitu vingi sana na plani zangu nyingi sana kwa yule mwanamke. We Maisara hakupendi tena, hataki hata kukuona. Mimi Maisara nampenda sana, bado mimi nampenda sana, naye bado ananipenda. Maisara angekuwa nakupenda asingekuacha na kwenda kuolewa na mtu mwingine.
Hapana!
Maisara hakupendi.
Ehe. Haiwezekani kila siku mimi niwe nakula hasara. Ina maana mmekosa vitu vya kunilisha, si ndio? Hiyo sio biashara. Mimi siwezi kufanya biashara ya aina hiyo. Hebu sikilizeni niwaambie, eh? Jaribuni basi kuheshimu pesa ya mtu. Nyinyi mnajua pesa mimi natafuta vipi? Sio biashara hiyo. Hiyo sio biashara. Hebu jaribuni kuwa serious na kazi. Mimi naweka hela bwana, kwani na huruma. Nyinyi mnajua mimi jinsi ninavyotafuta hela? Kama kazi mmeshindwa mbona mnasema? Mbona watu wako wengi sana kufanya? Subiri kidogo, baadaye nitakupigia tutaongea. Ah. Na ni Maisara. Vipi tena? Ina maana kakako amekufukuza?
Hapana. Nimeamua tu kuja, maana yule mjinga bado ananisumbua. Nimekuja kukaa hapa tukisubiri wakati wa ndoa.
Ah, hiyo ni vizuri sana Maisara. Karibu. Karibu ndani.
Asante.
Wewe ni nani?
Unapata hapo ujasiri wa kukaa na mke wa mtu?
Mke wa mtu? Mke wa mtu yupi? Na ukiona msela anakaa na mke wa mtu, basi ujue ana maziwa geto.
Kumbe unayaweza wewe? Wewe jeuri?
Ndiyo nayaweza. Dogo, juzi nimekutuma ukachukue pumba. Umeenda kuniletea pumba zina makapi makapi. Sijapenda. Naomba leo ukanitafutie pumba zilizonyooka. Nataka pumba ambazo zitakuwa na chenga chenga. Na hakikisha unapata pumba ambayo imenyooka. Sawa?
Sawa.
Zingatia maagizo ninayokupatia.
Kwa hiyo blaza, ndani msione ukifuga kuku wala bata. We pumba za kazi gani?
Dogo, wahenga wanakwambia mtaka cha uvunguni sharti ainame. Na ukiona vinaelea ujue vimeundwa, sio vyepesi. Kuwa uyaone. Ukikua utajionea na utajua kazi ya pumba. Haya, nenda kalete pumba. Huyu dogo akili yake pumba. Ndio maana namtuma pumba. Angejua pumba inatumika kwenye ndumba. Maisara, au unasemaje Maisara? Alafu Maisara, vipi? Mbona hauna furaha? Haujapenda kutoka na mimi leo? Au bado akili yako inamwaza yule mjinga mjinga?
Hapana, na wala simuwazi. Na siwezi kumwaza kabisa. Ila kuna kitu bado kinanisumbua. Jana nilikuwa nimekaa pale, nikapitiwa na usingizi. Nikaota ndoto mbaya sana. Nimemwota bibi yake Murano. Eti amekukaba na anataka kukuua. Pia akataka kuniua pia na mimi.
Wameanza kuyapima. Naona wanapima maji kwa kidole. Sawa. Nisubiri hapa nakuja, sawa? Tayari nishamalizana naye.
Umemalizana naye?
Nitamalizana naye. Sawa Maisara? Kwa usijali mpenzi wangu. Sasa tunaweza tukatoka.
Sawa.
Haya, twende kipenzi. Mambo madogo haya.
Nyinyi watoto 2000 mnajifanya wajanja sana, kumbe mafala. Hebu niambie kitu gani kilichokufanya unataka kujinyonga?
Bibi, mimi nimeona sina maana tena ya kuendelea kuishi hapa duniani. Naona sina faida yoyote ya kuendelea kuishi hapa duniani. Maisara ni mwanamke ambaye nampenda sana na ameshika nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Nafasi aliyolikava yeye ni nafasi ambayo alikuwa nayo mama yangu tu. Hivyo yeye ndo anafanya mimi nayafanya yote haya anayotaka kuyafanya na nitazidi kuyafanya endapo atapokuwa mbali na mimi.
Ninafikiria, hebu niachie hiyo kazi, nitaifanya mimi mwenyewe kwa mkono wangu.
Bibi, naomba unisamehe sana. Najua nilikukwaza pakubwa sana. Ila mimi ni bado mtoto mdogo sana kwako. Na bado nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie bibi yangu.
Sasa nakwambia hivi, ndio sasa hivi uwe na akili. Sio bibi yako unatoka huko unakuja kunishikia mapanga. Pumbavu mkubwa we. Mwangalie mimacho anavyonitolea, utafikiri chura kabano na mlango. Haya, nenda kalale.
Bibi, vipi kuhusu swala langu? Unajua mimi sina amani kabisa.
Mimi Maisara nampenda sana na ndio maana nakuwa nakusumbua kila muda kusudi tu uweze kunisaidia.
Mimi ni mtu mzima. Ninajua wapi pa kuanza na wapi pa kumaliza. Si umenielewa? Nishaonana na yule binti. Nimemwambia akafikirie. Kama asipoamua nitaanza kazi.
Sawa bibi, basi fanya kwa upesi, maana jambo lililotokea leo linaweza likaharibu kabisa.
Wala usiwe na wasiwasi. Mimi nitaamua na nitalifanya. Niamini mimi bibi yako. Mjukuu wangu, hadithi yenu ya mapenzi ilikuwa nzuri sana na ilivuma sana hapa kijijini. Kwa nini mnataka kuiharibu? Nini kinawasibu?
Bibi, kila mtu ana ndoto. Na ndoto ya mtu isipotimia huwa anaumia sana. Mimi ni mwanamke ambao natamani kuwa na watoto na kuwa na familia bora. Kwa sababu hiyo nimeona ndoto haitatimia kwa mjukuu wako. Hata mimi limeniuma, lakini sina namna bibi.
Yule ni mjukuu wangu. Hakikisha unafanya uamuzi sahihi. Najua mjukuu wangu, huko uliko moyo wako haupo kabisa. Kwa heri, zingatia niliyokuambia.